Huu ni msimu wa Krismasi na hapa katika Nation Media Group tumekuandalia mazuri kadha wa kadha kwa siku ya leo. Na hapo jana kumekuwa na hafla hii ya Nation Shopping Festival ambayo inaandaliwa hapa jijini Nairobi. Nation Media Group imeweza kuleta wawekezaji kwa pamoja, wauzaji wa vitu mbalimbali, huku wakikupatia bei nafuu kabisa. Na mwenzangu Fridah Mwaka yuko kule. Fridah, najua unapenda vitamu na bila shaka mahali ambapo umesimamia naona ni kwa Cadbury's. Mtazamaji wangu, Cadbury's ni kampuni maarufu ya kutengeneza chocolate na biskuti iliyoanzishwa mwaka 1824, na moja kwa moja sasa tuweze kuungana na Fridah ambaye yuko pale kwa vitamu. Fridah, kando na hilo ni yapi mengine ambayo yanaandaliwa? Alafu hiyo chocolate uliyoshika mkononi ni ya kwangu baadaye. Karibu Fridah.
Na asante sana mwanahabari mwenza Lois Ongoyo akiwa studioni. Lakini kwa sasa tu kabla sijaingia katika mazungumzo yetu, niruhusu tu nikuonyeshe kitu hapa nyuma yangu. Wakisema there is a glass and a half in everyone. Bila shaka tunazungumzia Cadbury, kampuni ya kutengeneza chokoleti, biskuti, vinywaji vya chokoleti ambayo iling'oa nanga mwaka 1824. Lakini hii leo tunataka kujifunza mengi tu kuhusiana na Cadbury. Je, Kenya iling'oa nanga lini? Wanafanya nini? Na pia Cadbury vile vile inasifika sana kuwa na hisani na hata kuleta tabasamu katika jamii. Sitaki kuandika kwa mate ilhali wino ninao. Bi Lona atakuwa anazungumza nasi tujuze mengi. Lona, karibu sana.
Asante.
Ehe, unajua wanasema wana Cadbury siku zote wanapendeza, siku zote wanatabasamu na inaonekana hapa.
Asante. Asante.
Labda tu moja kwa moja tujuze Cadbury haswa Kenya iling'oa nanga lini?
Cadbury iling'oa nanga 1950. And we are a snacking company. We provide the right snack at the right moment at the right price. Yes.
Kumekuwa na hii kampeni ambayo tumeitazama kwa miaka na mikaka kuhusiana na hili swala la kutoa hisani, kutoa shukrani katika jamii kutokana na Cadbury. Kwa nini mnafanya jambo hili?
So tunafanya hii campaign juu tunataka kuelewa shida ambayo Wakenya wame go through this year. So huu umekuwa mwaka ambao umekuwa na shida kifedha, in terms of all those things. Sasa tunaambia watu hauhitaji hela kuambia mtu asante ama kutoa shukrani, but unaweza kuambia mtu tu asante kwa kutuma tu message. So it's making small, saying small things, small impacts by just showing your appreciation and saying thanks to everyday heroes.
Naam. Mnanijuza kwamba pia Cadbury mko na tovuti fulani, the microsite, ambayo mtu akifika pale dukani akinunua bidhaa ako na fursa ya kubonyeza na hata kutuma ujumbe kwa mtu ampendaye. Labda pia Lona unaweza tujuza mengi tu kuhusiana na hilo.
Yes. So tuko na website ni www.cadbury.africa. Anyone anaweza kaenda there, unatuma nice sweet message to your everyday heroes, to your mom, to your neighbor, wenye wamefanya a difference in your life, wenye wamekusaidia in small ways, but it's made a very big impact in your life. Unatuma hiyo message, ukituma huo ujumbe itaenda kwa back end, alafu tutapatia your loved ones a hamper.
Fikia.
Yes, tutampatia hamper, na hiyo hamper iko na 5,000 shillings shopping voucher, iko na chocolates, iko na blankets, iko na flask, and it's just to show, to say thank you, you know. Hauhitaji hela kumshukuru mtu mwenye ametengeneza a big difference in your life this year. Yeah.
Na katika pumzi hiyo tu ya kumalizia, mimi nilipofika hapa, swali la kwanza ambalo niliulizwa katika kituo hicho, aliniambia jamani, Fridah, mwaka huu ni ujumbe upi mtu amekutumia ukasema ah, hewa la jamani napendwa. Lakini kutoka kwako Lona, ningetaka kujua katika zile jumbe za Wakenya ambazo mmekuwa mkisoma, labda kuna ujumbe fulani ambao ulikugusa moyo ukasema jamani, huyu Mkenya huyu lazima apate kitita tu cha Cadbury.
Yeah. Kulikuwa na ujumbe mmoja from Precious. I think alikuwa ametumia the mom a very simple nice message kusema our family has gone through challenges this year, but juu yako mama umetushikanisha, umetusimamisha. And when we delivered the hamper to the mom, hiyo furaha and the tears, I think that's what we want to do as a brand. Hiyo ndio inatufurahisha na tunafurahi kuona kuwa watu wanaweza kuonesha wengine shukrani in very simple small ways.
Yes.
Naam, mtazamaji, tunajuza kwamba hivi sasa ukitembea tu madukani hapa jijini Nairobi ama kokote tu nchini Kenya, ukipatana na lolote ama bidhaa yoyote kutoka Cadbury kama hii chocolate yangu ambayo najua unaimezea mate hapa studioni, bila shaka unaipata kwa bei nafuu. Lakini mimi pia nataka kupata zawadi, kama unaweza niruhusu nitoe ujumbe kwa pacha wangu Lofty Matambo. Pacha wangu nakupenda sana, unajua siku zote ndani ya Gumzo la Sato tunafanikisha. Kwa hivyo pacha, nakuletea zawadi ya Cadbury. Lakini katika hiyo hali ya kumalizia, Lona, tupatie ujumbe wa raha, ujumbe wa mtu ambaye unaimpenda. Kwanza ni nani?
That will be my mom na mtoto wangu anaitwa Savannah.
Aha, unawaambia nini?
Yes. Nawaambia asanteni sana kukuwa my loved ones kwa kunishikilia huu mwaka. Yeah, and I just look forward to doing life pamoja.
Na wapate Cadbury.
Yes.
Wapate Cadbury. Asante sana. Basi kwa sasa nitakuwa nazunguka tu katika haya maonyesho ambayo yanaendelea hapa ya biashara. Nikitoka hapa Cadbury moja kwa moja nitakuwa nakujuza mengine tu kuhusiana na shirika la Amref, lakini kwa sasa tunakula hii chocolate. Lona, labda unisaidie tu kufungua, sijui kama utaweza, na najua studioni wameitisha chocolate, zipo hapa nyingi, tutawaletea studioni kwa sababu tuko katika msimu wa shamra shamra, msimu wa kupeana zawadi kwa hisani tu ya Cadbury. Usiende mbali.